Nijuze, kivuli cha amani.
Sheikhana Khalfan Al-Tiwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rashid, nahmadullah wa nashkur.
Vipi hali yako Sheikh? Karibu tena kwa mara yako ya pili katika kipindi ambacho kinahusiana na swala zima la kujiandaa na Ramadhani.
Nimekaribia Sheikh Rashid, jazakallah khaira ala hadhihi dhiyafa.
Amin. Tashrif wa takrim Sheikh Aziz. Labda nikupe fursa kuamkia ndugu zako wapendwa watazamaji.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah tutakuwa na Sheikh Rashid mara nyingine. Namkaribisha yeye sasa.
Karibu. Naam, hapa nyumbani. Tupo nyumbani.
Asante.
Sheikh wetu, bila shaka katika kipindi cha kilichopita ambacho kipindi chako ambacho kinahusiana na kujiandaa na Ramadhani, nami nitamsihi mpendwa mtazamaji asiache kufuatilia kipindi cha kwanza. Hichi ni cha pili ambacho tuzungumzia leo ibada za usiku, lakini katika kipindi cha kwanza tuzungumzia ibada za mchana. Sheikh wetu mpendwa Sheikh Khalfan Al-Tiwani, kwanza kabisa awali ya kwanza kuzungumzia swala la ibada za Ramadhani ambazo zinaambatana moja kwa moja na usiku. Tuanze wapi Sheikh wetu Khalfan Al-Tiwani?
Sheikh Rashid, tuanze popote kwa sababu ibada ni kitu ambacho kiko katika haraka na katika utulivu.
Allahu Akbar.
Ibada kiko katika kitu cha kuzungumza na kunyamaza. Vyote hivyo ni ibada.
At-tahalli wat-takhalli.
Kwa hivyo wewe utakapoanza uko katika ibada.
Allah, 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 Allah.
Naam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqulu fima sahha anhu, qul al-khaira au ismut.
Au ismut. Allahu Akbar.
Kwa hivyo kuzungumza kwako kheri ni ibada, na kunyamaza kwako ikiwa huna cha kheri cha kuzungumza pia ni ibada.
Naam. Allah, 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 Allah.
Kwa hivyo mimi niseme popote utakapoanza ndipo zote ibada, ibada.
Katika hali zote tutakuwa katika ibada.
Naam.
Bila shaka usiku, unapozungumzia usiku, hasa usiku katika sheria ya Mwenyezi Mungu, Sheikh wetu Tiwani, unaanza wakati gani, ili mtazamaji anapozungumziwa usiku ajue ni wakati gani ambao unahusiana na usiku, nitaanza hapo ibada zangu.
Jazakallahu khairan. Swala zuri sana kwa sababu tumezoea usiku ni kinapoingia kiza ni pale usiku, usiku kwa maana usiku.
Kiz usiku, ya maana hatuonani.
Ewa naam. Lakini awwal ma taghibu shams ghiyaban tamman, basi hapo Kiislamu usiku tayari umeingia na siku tayari imebadilika.
Ndio. Aha, aha, aha.
Aiwa. Kwa hivyo kama tunaanza asubuhi ni Alhamisi ala sabili almithal, basi tunaenda zetu kikawaida mpaka jua linatua, bado wewe unasema Alhamis, Alhamis.
Ndio. Alhamis.
Lakini la,
Aha.
likizama jua likakamilika kuzama, tayari sisi tuko katika yaumul jumaa,
Na hapo nasema Lailatul Jumaa, usiku kuamkia Ijumaa.
lailatul jumaa. Naam, haiwi lailatul khamis.
Na hapo
Naam.
na hapo tunathubutu kusema Sheikh wetu mpendwa, samahani, ya kwamba tayari tarehe ya Kiislamu imebadilika.
Kwa hivyo naam, bitabiati alhal.
Ina maana inapozama jua kamili umeingia usiku na siku mpya.
Naam, naam.
Vizuri kabisa. Kwa hiyo hapo ndio tunapoanza kuzungumzia kipindi chetu cha leo, tunapozungumzia ibada za usiku. Zinaanza mwanzo wa kuzama jua kikamilifu. Ni ibada zipi ambazo atazianza Sheikh wetu mfungaji katika wakati huo?
Sheikh Rashid, kwanza niashirie kitu kimoja ambacho watu wapate kukielewa vizuri.
Vizuri sana, vizuri Sheikh.
Unajua hakuna kitu ambacho Allah anapenda mja ajikurubishe nacho kwake kuliko vile vya faradhi.
Allah, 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 Allah. Naam, naam.
Manake hadha almafhum yaghibu an bali kathiri minan nas, ufahamu huu unapotea kwa watu wengi sana.
Naam.
Utamwona anajitayarisha na salatul Eid kwa kiasi kikubwa, kumbe hata alfajr hakusali, maskini ya Mungu.
Allah maskini.
Anajitayarisha vizuri katika salati tarawih, lakini salati al-isha au al-maghrib hakuifanyia haki yake.
Naam. Naam, naam, naam.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi masaha anhu yaqul, tena hii ni hadithi al-Quds, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, kwamba Allah anasema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, atakayemfanyia uadui mpenzi wangu, mja wangu mpendwa, basi namtangazia vita.
Tafadhali. Naam. Faqad naam. Subhanallah.
Halafu anaendelea anasema wama taqarraba ilayya abdi biahabbi shay'in ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, na hatajisogeza wala kujikurubisha mja wangu kwangu kwa kitu ninachokipenda zaidi kuliko kile nilichomfaradhishia.
Alayhi. Naam. Allahu akbar. Mashallah, mashallah.
Kwa hivyo ufahamu wa kwanza ni huo.
Ndio.
Halafu tena ile wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idha ahbabtuhu Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu ila akhir alhadith.
Yataqarrab. Naam. Naam, naam, naam.
Ikisha hapo hatawacha mja wangu kujikurubisha kwangu kwa nawafil, za ziada, kujipendekeza zaidi Kwa nawafil mpaka nitampenda tena.
kama kujipendekeza zaidi, Naam.
Hapo anakuwa ni jicho langu analonea, sikio langu analosikilizia, mkono wangu anaupigia, mguu wangu anakwendea, wahaluma jarra, na fadhila anazozipata baada ya hapo.
Naam. Ndio.
Wala in saalani la u'tiyannahu, kwa hakika akiniomba nitampa.
La u'tiyanna. Allahu akbar. Allahu akbar.
Imekuja kwa mkazo, La u'tiyannahu.
Allahu akbar. Taakidan.
Naam.
Naam.
Wala in ista'adhani la u'idhannahu, na akiniomba kinga nitampa kinga hiyo.
La Naam. Allahu akbar.
Kwa hivyo cha kwanza na cha muhimu katika nyanja hii tuelewe kwamba yale ya faradhi yale inshiita am abaita, ukipenda usipende, yale yanakuandama.
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam.
Naam.
Na ukiyafanya vizuri ni kwa ajili ya nafsi yako, ukiyabeza na kuyadharau nafsi yako.
Na hili ni kweli Sheikh wetu mpendwa, anapozungumzia sala ya tarawih hasa, yani leo Muislam anapozungumzia Ramadhani, nafikiri fikra zake, maneno yake hayaachani kabisa na kutaja tarawih, kwa sababu ni ibada mahsusi ambayo inahusiana na Ramadhani. Lakini pia tumepata baadhi ya jumbe kutoka huku na kule likizungumziwa swala la tarawih, hasa Sheikh wetu mpendwa Sheikh Khalfan Al-Tiwani, na limewatia hakikatan watu mwaswasi fulani au wasiwasi fulani ya kwamba je, ibada ya tarawih imethibiti au min alami. Labda hili pia Sheikh tungelizungumza ili mtazamaji apate kuwa wazi.
Jazakallahu khairan Sheikh Rashid. Unajua chochote kinachojitokeza kikawapa watu mashaka ni vyema kikaekwa wazi. Tarawehe kuthibiti haina shaka, la raiba fihi, haina shaka.
Allahu akbar.
Naam. Ilikuja kipindi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasimama kusali, baadhi ya masahaba wakamwona wakamfuata. Halafu tena siku ya pili akafanya, idadi ikazidi. Sasa siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoona habari ile hakutoka, ikawa watu wamekusanyika kwa wingi, wengine wanajikohoza kohoza, labda Mtume kapitiwa na usingizi, lakini hakutoka. Siku ya pili akawaambia kwamba haikujificha kwangu yaliyotokezea, yani nilikuwa najua kwamba mmekusanyika, mnanisubiri, lakini sikutoka kusudi ili isije ikafaradhishwa.
Najua kama mmekusanyika, mmezidi, Allah, Allah, Allah.
Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yani rahim wa biatba'ihi, kama alivyomsifu Allah kwamba ni rahmatan lilalamin.
rahmatan lilalamin, Allahu akbar, Allah.
Kwa hivyo anahofia kwamba kile ambacho kinafanywa kwa khiari na wepesi leo huende kisha kaja kawa kizito.
Allah.
Unajua chochote kikianza mwanzo watu wanakishangilia, alafu kienda kidogo tu mbele kidogo watu wanaanza kuchoka.
Ndio. Naam.
Sasa kuchoka kwenye nawafil si tatizo, lakini kuchoka katika faradhi sasa, Sheikh Rashid, wewe pengine unafika miaka 40 unaona ziada au mbele kidogo, miaka yote hiyo unasali wewe.
Allah, Ndio, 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 ndio.
Tunasali kweli, ingelikuwa hakuna ufaradhi tungesali Sheikh Rashid?
Ingelikuwa labda si sunna tu, leo sunna, Naam.
Hatusali tusijidanganye. Ingelikuwa hatujafaridhishiwa hii sala basi tusingesali, kwa sababu kuna mashaka.
Naam.
Na ndio maana Allah akatupa ujira katika kila hatua ya sala, tokea unatia udhu unapata fadhila.
Allahu akbar, Allahu akbar. Naam, naam.
Kwa hivyo katika hizi nawafil za kuchagua, ni leo nimependa, leo nimechoka, leo sikuchoka, leo nimepata nguvu, hamna mushkila, japo inapendekezwa usiache.
Naam, naam.
Lakini katika fardhi huna budi. Sasa
A'inni ala nafsika bikathrati sujudi. Naam, naam, naam.
Sadaqt.
Naam.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hikma yake ni hiyo, akaacha.
Ndio.
Kwa hivyo alivyoacha baadaye, baada ya kuondoka kwake, na hata katika hadithi imekuja kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam kana yuraghibuna fi qiyami layl.
Layl. Naam.
Qiyami layl hapa ilikusudiwa hii tarawih, min ghairi an yaqula biazima, sio kwamba yeye ni faradh, yote anahofia hiyo. Kwa hivyo aliacha.
Ndio.
Kwa hivyo ikaondoka ile, ikawa watu wanasalisali peke yao, na hilo ndio lilokuwa likitokezea mwanzo.
Peke yao.
Kwa hivyo katika zama za Umar bin al-Khattab akaiona al-Faruq, akaiona ile hali, akapendekeza kwamba kwa nini hatuwakusanyi Waislamu ala imamin wahidin?
Al-Faruq. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo akachaguliwa imamu mmoja, watu wakaendelea.
Ndio.
Mushkila unaotokezea kwa baadhi, maanake hapa tukizungumza tuzungumze alwaqi, kila mmoja ajijue kama wanavyosema watu wa nahwu, mahallahu min al-i'rab, ajijue yuko marfu, yuko mansub, yuko majrur.
Min al-i'rabi. Naam. Majrur. Naam.
Ni kwamba jumhur al-umma al-islamia wanaona kwamba hii ni sunna na ni mustamira, na kwamba iliyoachwa makhafata al-iftiradh, kwa kuhofia kufaradhishwa.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo walivyokuja masahaba wa ala rasihim Umar bin al-Khattab kairejesha kuihuisha, kwa sababu hakuna tena hofu ya kwamba itafaradhishwa.
Naam, la wahya baada Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
La wahya, hakuna tena wahi.
Naam.
Kwa hivyo hawana hofu tena.
Naam. Ndio.
Ili kukiboresha hichi kitu, basi tukifanye kirejee kwa pamoja, kinatoa nguvu jamai, quwwa jamaia.
Pamoja. Allahu akbar. Sahih, sahih.
Unaona?
ويميز الشهر بهكذا عبادة.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo ukija katika madhhabi ya Kiibadhi, ala mustawa almadhahib, swala linakubalika.
Ndio.
Ukija katika madhhabi ya Shafi'i, Hanbali, Hanafi, Maliki, kuna madhhab pengine ya Shia, Imamia au Zaidia wana mwelekeo tahafudh kwamba ilivyokuwa kisha hakuendelea nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi sisi tunaona mtu aisali pekee pekee.
Tahaffudh. Naam, naam.
Kwa hivyo hii itakuwa, unajua mara nyingine mawaidha yanakuja yaminan wa yasaran, yanaweza akatolewa na upande wa madhhabu fulani, mtu akaona pengine yanamhusu.
Wayasa. Ndio.
Kwa hivyo hii ni fikr ya madhhab muayyan.
Naam.
Kwa hivyo wanaosali waendelee kusali na ni kitu kizuri, na napenda ni mshtue au kumzindua mpenzi mtazamaji kwamba vitu vingine vinataamaliwa katika sheria kwa kuchunga maslaha. Tukirejea katika historia ya tarawih, kwani ikisaliwa baada ya Isha tu?
Ndio. Hapana.
Kwa haisaliwi baada ya Isha. Watu wakichawanyika Isha, halafu wakienda zao, wakija usiku.
Naam. Ma yusamma اليوم بالتهجد.
Ewa, naam.
Naam.
Wakija usiku zikifanywa rakaati.
Ndio.
Leo likifanywa hilo, wengi wataikosa, wengi sana wataikosa.
Naam. Ndio.
Lakini vile baada ya salati al-isha, nashat na kuona mko pamoja pale na hivi natoa, imezoeleka.
Ndio. Na imezoeleka Sheikh wangu, ina maana watu wamekuwa na ratiba fulani katika Ramadhani, wamejipanga tayari kwa kuwa baada ya Isha mubasharatan kuna sala ya tarawih.
Ewa, ewa, na kwamba hii sala inaanza wakati wake ni kuanzia min baadi salati al-isha ila ma.
Naam. Ila masha Allah.
Naam.
Sheikh wangu, bila shaka hilo lipo wazi na nafikiri labda mtazamaji atakuwa angalau ametoa wasiwasi katika swala hili na amejua uhakika wake na umeliweka bayana.
Kwa hivyo hilo lisiwatie mashaka. Naam.
Jazakallah khair Sheikh. Tukija katika ibada mbalimbali za usiku katika mwezi mtukufu Ramadhani ambazo ni ibada za mwaka mzima, lakini kuzihusisha katika mwezi wa Ramadhani zinakuwa zina nguvu zaidi na Muislamu akuwa katika hali ya imani na utulivu na unyenyekevu kwa Allah zaidi. Tunapozungumzia hasa ibada ya dua Sheikh, nafikiri labda hii ibada ambayo ningependa labda tuitilie maanani zaidi.
Sheikh, dua ndo kila kitu bwana, kila kitu, mukh al-ibada.
Bila shaka mukh al-ibada. Naam.
Na ndio maana sijui kama katika kipindi kilichopita niliashiria kuna mmoja katika salafu salih, Imam Jabir bin Zaid radhiallahu anhu arda.
Naam, amin.
Huyu ni tabi'i kabir, ni imamu wa madhhab ya Kiibadhi, bali ni imamu wa umma alislamia, kwa sababu nahala min ma'ini sahaba mubasharatan, kachota kwa masahaba wenyewe, wa ala rasihim Aisha ummi almu'minin, wa mbele Aisha, wa ala rasihim habri al-umma Ibn Abbas, kachota ilmu, bali huyu ndio shekhe wake mkubwa hasa.
Naam. Ndio. Naam. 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 Mama. Radiyallahu ta'ala. Allahu akbar.
Ushaona? Bali si hivyo, kasema adraktu 70 badriyan, nimekutana na masahaba walioshiriki vita vya Badri 70, fahawaitu ma indahum min ilmi, nikachota ilmu yao yote, illa al-bahr, isipokuwa Ibn Abbas.
Allahu akbar. Masha Allah. Allah, Allah, Allah. Allah. Allahu akbar.
Ibn Abbas sio kwamba hakuchota ilmu yake, kila wahasha, hakuwa katika watu wa vita vya walioshiriki vita vya Badri.
Naam. Hakuweza kuichota yote. Aha, kwa maana hiyo, kwa maana hiyo.
Kwa maana hiyo hiyo wanaita wenyewe katika mambo ya nahwu al-istithna al-munqati.
Allah. Al-munqati'. Naam, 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 naam.
Ewa, yani kwamba yeye kanqati na kwamba hayumo tu katika watu vita vya Badr kwa udogo wake.
Naam. Yani isije mtazamaji, Sheikh wangu mpendwa, akaitafsiri hiyo, kwa sababu anaweza kusema illa alhabr, ikusudia hakuipata elimu ya Ibn Abbas yote yote.
La, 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 la.
Naam.
Bali yeye ndio aliyokuwa mulaziman akthar li Ibn Abbas, na Ibn Abbas kakiri kwamba huyu mwanafunzi wangu ni barabaran madhubuti.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hata watu wa Basra walipokuwa wanamuija Ibn Abbas, alikuwa anawaambia mnakuja hapa na mnayo kule.
Naam, akid Sheikh Rashid.
Naam, naam, naam.
Sasa huyu Imam Jabir bin Zaid ilikuwa akienda Yaumul Juma, ambayo Yaumul Juma sote tunaifahamu daraja yake, heshima yake, hadhi yake.
Ndio. Ndio. Naam.
Alikuwa kabla ya kuingia anasimama katika ala atabati almasjid, kisha anaomba dua akisema, Allahumma ja'alni alyawma
Allahu akbar.
awjaha man tawajjaha ilaik wa aqraba man taqarraba ilaik wa alaha man da'aka wa talaba ilaik.
Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Sasa Sheikh Rashid, wewe ni Mwarabu unaifahamu lugha ya Kiarabu vizuri, unaona huyu mtu anaomba dua apate taufiki ya kuomba dua.
Amesisimua maneno hayo, unajua Sheikh. Allah, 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 Allah.
Yani hichi kitu gharib nauan ma, ni kitu kigeni geni hivi.
No. Kabisa, kabisa Sheikh.
Ukiomba dua ombe mubasharatan.
Moja kwa moja.
La, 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 yeye anaomba ya Rabbi nipe taufiki leo niwe aujaha man tawajjaha ilaika, aliyokuelekea sana, wa aqraba man taqarraba ilaika, aliyokukaribia sana, wa alaha man daaka wa talaba ilaika, aliyoshikilia kukuomba.
Allah. Na.
Halafu kwa ndani akiingia asiyekuwa na mwana aelekejiwe, zamiminika dua kweli kweli.
Allah, Allah, Allah. Allahu akbar.
Kwa hivyo dua ni kitu kikubwa sana, na Allah katuamrisha sasa, ud'uni astajib lakum.
Astajib lakum. Allah, Allah.
Hapa kuna vitu vizito sana.
Tunaomba tuvijue Sheikh.
Kwanza Sheikh Rashid, ud'uni wenyewe wanasema ni fi'lu amr, ni amri hiyo tumeamrishwa kwa hakika mambo, niombeni.
Allah, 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 Allah.
Na amri ikija hivi hivi, kwa cha kwanza ni wajib. Ikiwa hakuna kinachofahamisha kwamba ni khiari, basi yatakiwa ifahamike kwamba hii kuomba sasa ni wajib.
Ndio. Allah, Allah.
Lakini basi ikiwa si wajib, basi ni kitu kizito, uduuni.
Naam.
Halafu Allah hakumalizikia hapo tu kusema uduuni, niombeni tu basi. Katupa ahdi, astajib lakum, na kuitikieni.
Allah, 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 Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti na binadamu. Yeye ukimuomba ndivyo anavyopenda, anataka, tofauti na binadamu.
Ndio.
Ndio mshairi mmoja hikma anasema la tasalanna bunayya adama hajatan, usimuombe binadamu haja, usimuombe binadamu haja.
Bunayya. La ilaha. Ndio. Haja.
Wasal alladhi abwabuhu la yuhjabu, la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haifungwi,
La tuhjabu. Jalla jalalu.
aliyokuwa milango yake haifungwi ndio wa kumuomba. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Allah anaghadhibika ukiacha kumuomba.
Jalla jalalu.
Wa bunayya adamu hina yasalu yusalu yaghdhabu, na binadamu akiombwa yeye ndio anaghadhibika.
Yaghdabu. Yaghdabu. Subhanallah, subhanallah.
Kwa hivyo dua jamani, sio kitu cha masahara wala cha kuacha. Kina adabu zake, kina heshima zake, kina taratibu zake. Wanaam. Kwa hivyo dua,
Tunapozungumzia dua Sheikh wetu Khalfan At-Tiwani, bila shaka kama ulivyozungumza hapo ni maneno makubwa sana. Mimi ameniathiri sana. Ilikuwa ananisimu hasa maneno ya Sheikh wetu, ya Imam wetu Jabir bin Zaid radhiallahu ta'ala anhu, ni maneno adhimu kabisa kumwomba Mwenyezi Mungu akuwafikishe kuingia katika mlango wa dua.
naam.
Hilo ni taufiki kubwa kabisa upate kuzungumza na adhati al-ilahiyya jalla jalla. Sheikh wetu, tunapozungumzia nyakati murua, nyakati bora kabisa ambazo mfungaji ataweza kuziomba, hakikisha kwamba ni nyakati bora zaidi pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu wakati wote ni kumwomba dua, lakini hizo nyakati ni bora zaidi ambazo zitakuwa karibu zaidi na istijabati dua.
Nyakati Sheikh Rashid ni nyingi, lakini kiharaka haraka, kwanza aqiba almaktubat, nyuma ya sala za faradhi, sawa iwe mchana sawa iwe usiku.
Naam. Faradhi. Usiku.
Na hata katika ile aya wa min al-layli fasabbihu wa adbara sujud.
Mm.
Hii kalimat wa adbara sujud wafasir, wameifasiri tafsiri tofauti tofauti.
Ndio.
Wengine wanasema baada ya salati al-maghrib, lakini wengine wanasema khalfa al-maktubat,
Allah, Allah, Allah.
baada ya sala za faradh.
Faradhi.
Kwa hivyo baada ya sala al-faradh, hii ni kitu ambacho hakina khilafu, ni sehemu muhimu ya kuomba.
Ndio. Nafikiri hapa shekhe vile vile idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, vile vile itakuwa inaipa nguvu hili.
Farghab. Naam, inaingia yote, inaingia.
Ndio.
Naam. Hii farghab tamu Sheikh Rashid, manake sio fansab usimame kuomba tu, lakini farghab raghibishe.
Naam.
Unajua Sheikh Rashid, mtu kakujia anakwambia Sheikh Rashid, na shida fulani nataka unisaidie na sikuona mwingine zaidi yako, we mwenyeji, we umezaliwa hapa hapa, we bwana, kila mtu anakuelewa katika TV, kila pahala anakuona bwana.
Allah, Allah, Allah.
Ukaenda wewe bwana, ndio haji yangu mie tayari imejibiwa, na hata kama sikupata Sheikh Rashid, mimi itakuwa tumepata.
Na Allah, Allah.
Yani tizama anavyokupembejea
Uko na kitaalamu.
kitaalamu. Sasa na dua vile vile atakapembejea bwana.
Wanaosema shekhe, yani katika dua, yani falyuliha ahadukum fi dua. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabembelezwa? Muombaji anaweza kukazania jambo lake akarudia mara baada ya mara mpaka ahakikishe kwamba dua zake angalau ameziomba kama inavyotakiwa.
Naam, hii haina shaka Sheikh Rashid kabisa. Ukiomba mara ya kwanza, mara ya pili, unajapata mara ya tatu. Na katika kupembejea na kunyenyekea na kushikilia ni kutaja zile sifa za Allah kwa wingi. Hata katika dua moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya usiku aliyotufundisha kwamba usiku ukiamka basi uanze na hiyo dua. Utaona kuna kupembejea sana na kuzuri. Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ard walakal hamdu anta qayyumu samawati wal ard wa man fihinna anta alhaqu wa qawluka haqqu wa wa'duka haqqu wa liqa'uka haqqu wal jannatu haqqu wan naru haqqu.
Allahu akbar. Allah, Allah, Allah. Allahu akbar. Allah, Allah, Allah. Ya Allah.
Unamimina wasaatu haqqu. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa alayka hakamtu faghfir li.
Ndio ameanza dua sasa baada ya sifa zote za Mwenyezi Mungu zile.
Anaanza faghfir li, ewa ma qaddamtu wa akhartu wa a'lantu wa asrartu ila akhir dua.
Naam. Naam, naam, naam.
Lakini kwanza umemtajia hivi vitu vyote sote tunavijua kwamba Allah ni haki, Mtume ni haki, kiyama ni haki, kusimama ni haki, lakini unamtaja kuonesha adhamatullah.
Kabisa. Ndio. Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo hii inatia, inakaza nati ya kukubaliwa maombi yako.
Naam.
Usitoke tu kurupuka, yani unataka alafu sasa naomba sikubaliwi bwana.
Moja kwa moja.
Ukutia grisi.
Naam.
Si, kuna grisi ile zinatiwatiwa mambo kwa laini.
Naam. Kulainisha.
Naam, naam.
Naam, naam. Usiku wa Muislam katika Ramadhani, Sheikh, bila shaka nafikiri utakuwa una theluthi zake tatu. Na mgawaji tuseme atakayetaka kuugawa usiku wa Ramadhani bila shaka anatakiwa aelimishwe kwamba ataugawagawaje ili ahakikishe kwamba katika wakati mwafaka zaidi awe katika hali ya ibada, ili asije Muislamu akawa katika wakati ule ambao ni mwafaka zaidi, Sheikh, akashughulishwa na mambo ya dunia.
Naam, Sheikh Rashid, usiku ni upi tunaozungumzia hapa? Ni ma baina ghurubi shams wa tuluu alfajr as-sadiq.
As-sadiq.
Huu hasa ndio nyeti, kwa sababu tena ikitoka alfajr inaingia salati alfajr na kuja mambo mengine, japo usiku bado unakuwepo mpaka litoke jua, lakini hasa akizungumza thuluthul layl, basi thuluthul layl ni hii this period, kipindi hichi.
Na na Ndio.
Kwa hivyo ili tusije tukawachokesha watu, na kila mmoja ana dhurufu zake, tuseme mtu astaghili kulli lahdhati al-layl bihasab ma yunasib taysiran li afradi al-umma.
Ndio. Allah. Allahu akbar.
Kila mmoja, Sheikh Rashid, pengine kuna watu ni kazi zao ni ulinzi.
Naam, naam. Korokoroni.
Naam, shift yake inaanza saa fulani, kwa hivyo pengine Sehemu ya kwanza ya usiku inabidi apumzike kidogo kwa namna moja au nyingine.
Ndio, ndio.
Kwa sababu huyo huyo akitoka kazini akiamka na apige mbio za kuwatafutia family kijio na masala mengine.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo tumpe mtu nafasi ili ajielewe kwamba usiku jaribu kustaghil au kuutumia vizuri kulingana na dhurufu zako au mazingira yako ya kimaisha, ili na wewe uingie tu katika watu walioomba usiku, na mimi nimo mmoja.
Allah, Allah. So aiache kabisa.
Sio aiache kabisa.
Ndio, ndio, ndio.
Juzi ulisema ma la yudraku kulluhu La yutraku kulluhu au julluhu.
La yutraku kulluhu. Naam.
Kwa hivyo kisichopatikana chote hakiachwi chote. Lakini ikiwa anaweza kuwa pengine kutegesha wakati zaidi, nataka ule wenyewe.
Ndio.
Kama anaweza full afanye full. Hawezi full, manake katika Qur'an Sheikh Rashid utanikumbusha al-aya, lakini unasema walladhina yabituna billahi walladhina yabituna
li rabbihim sujadan wa qiyama.
Sujadan wa qiyama.
Allah, Allah,
wa qalilan min al-layli ma yahjaun.
Ma yahjaun. Naam.
Katika qalilan min al-layli ma yahjaun.
Subhanallah.
Katika usiku ilikuwa ni wakati mdogo tu ndio walikuwa wanapata lepe. Maana hata tuseme usingizi. Yahja ni usingizi hafifu.
Naam, naam.
Kwa hivyo ikiwa ni kujifunga kama wanavyosema Waswahili kibwebwe na kupania, basi jaribu kutumia vizuri kama anaweza wote, la si hivyo wabil ashari Hum yastaghfirun.
hum yastaghfirun.
Asharu le mwisho mwisho huko, Naam.
Wakati wa kabla alfajiri.
Ule wabil ashari hum yastaghfirun, kutegesha kitambo hicho.
Ndiyo.
Kwa hivyo mtu asijikoseshe, kwa sababu katika qiyamul laili kuna sifa nyingi. Allah kawaita watu wale, kawaita wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama Wa ibadu rahman.
Allah, Allah, qalu salama sujadan wa qiyama Allah, Allah, Allah.
Sasa wewe kuitwa tu katika waja wa Rahman,
Ya Allah, Allahumma ij'alna minhum.
Wana sifa maalum kwa sababu kullu ladhi khalaqahu Allahu abdun min ibadillahi subhanahu wa ta'ala, wote musliman kana au kafiran.
au kafiran, Ndiyo.
Lakini hawa wana sifa za nyongeza zinawahusu wao.
zinawahusu wao,
Kwa hivyo na wewe ujipenyeze katika grupu, usikose.
Zisome listi ya Ibadu Rahmani, wana sifa zipi ili ujipambe nazo.
Naam. Kwa hivyo tusijinyime katika kipindi hichi nyeti.
Naam.
Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama Min dhanbihi.
Allahumma salli wa sallim. min dhanbihi.
Imekuja katika hadithi man qama lailatal qadr ghufira lahu ma imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Ndiyo, ndiyo.
Imekuja katika riwaya nyingine man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Allah, Allah.
Kwa hivyo imekuja ukisimama kwa ajili ya usiku kwa Lailatul Qadr, imekuja ukifunga imanan wa ihtisaban, na imekuja kwamba
man qama Ramadhan.
Man qama Ramadhan. Kwa hivyo zote hizi zinaingia Allah kutupa ofa, tena ni big offer, si ya kawaida.
Naam, naam.
Chochote katika hichi utakachokifanya basi ni muhimu sana.
Tukimwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasa katika maswala ya usiku na ibada zake, labda kidogo ungetupa mfumo ambao labda Mtume alikuwa akiufuata katika kuhakikisha kwamba usiku mkubwa anaotumia katika swala la ibada.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi abi huwa wa ummi.
Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tutamani kilikuwepo. Naam. Kwa sababu Sheikh Rashid, حق أن نبكي لكن جفت عيوننا من الدموع. Kwa hakika ya Sheikh Rashid, wallahi nakuonea choyo kwamba unalia, mimi sili, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kauacha umma na akaubebesha masulia. Taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halikun, nimekuacheni mchana na usiku kwenu ni sawa, Hapotei katika njia hii isipokuwa atakayeangamia mwenyewe, atakayekubali kujiangamisha.
La ilaha illa
Kwa hivyo Sheikh Rashid, dumuuka aziza alaina, lakini zinastahiki sote tulie. Leo tuna ndugu zetu Gaza, man yanzuru ilaihim fi waqti shadidi albard, wako nje, hawana mahema, hawana vitu vya afya, hawana ma yaakulun wa ma yashrabun.
anta. La ilaha illa anta. Naam. La hawana chakula. La ilaha illa anta subhanak.
Pengine itafikia Ramadhani hata kustahiki kufunga, wao wasipofunga basi Allah lan yuakhidhahum ala dhalik, kwa sababu pengine itabidi wasubiri waje tafute wasa wa kufunga.
La ilaha illa Allah. Naam. Sana. Naam.
Utafunga vipi huna chakula?
Huna chakula. Hauna na la ilaha illa Allah.
Sikwambii chakula daku, cha kufutari huna. Kwa hivyo umma kauacha Mtume sallallahu alaihi wa sallam aziza.
Sahih.
Leo ikawa mambo ambayo yanaambiwa maulama wanaita maulima min ad-dini bidharura, yanayojulikanwa katika dini kidharura.
Naam. Ndio.
Sheikh Rashid, unajua kama kuna jamii fulani fulani wanasubiri mwezi wa Ramadhani
Ndio.
aingize kimada aje ampikie futari na daku.
La ilaha illa ant. La ilaha illa ant. La ilaha illa ant.
Tukisema kimada nafikiri watu washaelewa kwamba ni mwanamke alikuwa hajamuoa, hawara.
Naam. Hawara.
Sasa yeye hata kujua ile heshima ya Ramadhani, yeye ndio anaona mimi nataka kufunga nipate futari na daku kwa wakati na mengineyo, alete maulima min ad-dini bidharura, kinachotakiwa kijulikanwe katika dini huna.
La ilaha illa Allah.
Zamani ilikuwa jahil, yani zama za nyuma ilikuwa imeitwa jahiliya,
Naam. Naam.
ujinga.
Ujingani.
Naam, kweli kweli hasa.
La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo watu ilikuwa huo ulevi ulivyoharamishwa. Sheikh Rashid, umeharamishwa namna gani? In stages, in degrees, pole pole, ili watu wazoee.
Step by step. Naam. Pole pole, pole pole. Ndio. Mpaka hal antum muntahun? Intahaina, intahaina.
Intahaina. Ikaenda zake vitu vingine hivyo hivyo, lakini watu subhanallah, tumerejea. Vijana wa Kiislamu wana mabaa, vijana wa Kiislamu wanakodisha nyumba zao kwa shughuli kama hizi.
Ila aljahiliyah almurakkaba. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo unakuta mafhumu din imertabik inda nas, lakini din lam yatabaddal wa lam yataghayyar, haijabadilika dini.
Ndio. Huwa huwa. Naam. Ndio.
Dini ni ile ile, hata yaritha Allahu la ardha man alaiha, mpaka Sheikh Rashid, tumetoka kwenye maudhui lakini na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hazidishi rakaa 13
Ndio, ndio. Usiku wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika qiyam, kisimamo cha usiku.
katika qiyam. Naam. Na ikifika al-ashr al-awakhir, basi hapa alikuwa
Anakaza buti.
naam, kana yashuddu mizarahu wa yuhyi laylahu wa yuqidhu ahlahu.
Ahla.
Ibara tatu tamu.
Sana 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 sana.
Kwanza yuhyi lailahu, usiku wake anauhuisha kwa ibada tofauti,
Ikimaanisha usiku wote.
usiku wote
Allah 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 Allah, anakesha.
anakesha. Wayashuddu mizarah, izar ni seruni, kikoi, suruali, vazi la chini takalokuwa.
Ndio. Ndio.
Yashuddu, anaipania, anaifunga vizuri, anaikaza.
Anaikaza.
Hapa unasema pana kinaya an tarki aljimai fi hadhihi alfatra, kuacha mambo ya jimaa.
Kuacha chumba cha ndoa kwanza.
Naam, kuweka pembeni. Hii somo kubwa hapa Sheikh Rashid tunalipata.
Tupe Sheikh.
Hili suala sio haramu.
Naam.
Hili suala ukilifanya unalipwa, unapata thawabu.
Naam, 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 naam.
Mpaka masahaba walishangaa, wakamwambia ya Rasulullah, mmoja wetu anafanya kitu kufurahisha shahwa zake bado analipwa?
Allah.
Akaambiwa naam, kwani angeziweka kwenye haramu zile shahwa ingelikuwaje?
Naam. La ilaha illallah, la ilaha.
Singekuwa balaa.
Ndio, ndio.
Somo tunalolipata hapa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hichi kajizuia. Jamani, hatusemi kwamba ni haramu,
Lifahamike.
wala watu wakitokezea akafanya anapata dhambi, kala wa hasha.
Naam.
Lakini tunasema hichi kipindi kwa sababu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir wa dhakara llaha kathira.
Uswatun hasana wal yawm al akhir. Naam.
Yeye ni qudwa. Engelikuwa hakufanya hivi, akitokea mwingine anasema hii bid'a bwana. Yeye anafanya ili watu wapate message. Sasa ikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hichi anajizuia na masala ya jimaa, tena ya halal. Vipi Muislamu akeshe kwenye karata
Au mipira
au akiolewa mzungu wa pili, mzungu wa tatu, basha, tumeyazungumza haya.
La ilaha illallah. Naam, naam, naam. Naam.
Au suala la mpira, nafuatilia mpira ibada, akwambia siwezi kukosa bwana.
Naam. Naam.
Kweli hawezi kukosa jamani, siku 10 tu.
Hapana. Mimi nawaambia daima, nimeonja, mmeshaonja onja huko mkapata utamu wake, njooni mwonje utamu ambao hamjaonjania, utamu wa ibada, utamu wa kuwa karibu na Allah jalla jalaluhu.
Na hata kama atakuwa ni chronic wa mambo hayo, mambo ya siku hizi, huo mpira tunazungumza katika hali maalumu za kutibu, anaweza kaja kauona kwa time nyingine
Naam.
nje ya huu wakati nyeti, Ramadhan lailahu wa naharahu, anaweza kaja katizama kwa wakati mwingine, lakini yeye afahamu wakati wa vita atakuwa na nafasi ya kutizama mpira.
Naam, naam. Hata siku moja.
Sasa hapa uko vitani bwana, ujielewe hapa shughuli pevu hii, jihadi nafsi inaanza hapa.
Jihadi.
Ushaona? Kwa hivyo wayashuddu mizara ilikuwa inaleta message kubwa sana kwamba huu si wakati wa kucheza, wa kukesha kwa mazungumzo na porojo na vichekesho na kuseketea seketea na porojo zilikuwa hazina maana.
Allahu akbar. Naam, naam.
La, basi bora. Kuna hadithi haikusihi, lakini nasema hata ule naum saim ni ibada, lakini hata kama haikusihi hadithi, ukweli utabakia ni ule ule.
Naam, naam. Ni ule ule.
Ni bora ulale kwa nia kwamba nipate niamke na shit, nifanye ibada nyingine na mengine ya wajibu, kuliko kufanya mambo kama haya katika kipindi hichi.
Ya upuzi, ya upuzi.
Yani malaika katika kipindi kile ndio wanateremka, wewe wanakukuta unacheza karata.
Tanazzalu almalaikatu waruh.
Wana.
Naam. La ilaha illallah.
Tena alafu mtu anaambiwa wewe ukapike, ushaolewa na masala mengine.
Inna lillah.
Kipindi hichi unaambiwa ndio thuluthul layl, Allah ananadi,
Ndio. Man yad'uni.
man yad'uni fa astajiba lah, nani ananiomba?
Naam. Allahu akbar.
Aiwa, naam. Mambo ni haya.
Wa yuqidhu ahlahu, muhimu shekhi.
Wayuqidhu ahlahu, anawaamsha watu wa nyumbani kwake, familia yake.
Ndio.
Unajua wana arrijalu qawwamuna ala nisa. Leo tuwe wa kweli, tuwe wa kweli.
Naam shekhi. Wa kweli.
Yani kupata mke aliyobobea katika mambo ya fiqhi ni kitu nadir.
Ni mtihani
Haina maana kwamba hawako, kalla wa hasha. Wao ndio masani arrijal, wao ndio viwanda wa kutoa vidume na wanawake wanaojielewa.
kabisa. Naam. Al-ummu madrasa.
Al-ummu madrasa in a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raq.
Shaban. Naam.
Sasa sio kwamba tu wanapuuzwa nafasi yao, lakini unasema ukweli uliopo kwa ni wachache sana, ni kama chua katika mchele. Sheikh Rashid, unafahamu neno chua?
Ndio. Sana.
Ni ule mpunga ambao haujatoka ile kishra yake, ganda lake, wanaita chua.
Naam. Ndio, ndio. Naam, naam. Ndio.
Chukua mchele, ukinunua zile chua mbili tatu za kutafuta zile za kudondoa.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo na wanawake leo wengi hawako hivyo katika masala ya dini na fiqh na hivi. Ukija katika kujipamba, masha Allah, fiqh zina.
Fiqh tele ya kutosha. Fiqh.
Ukija katika mambo ya upishi, utasikia majina ya ajabu, jicho la ngamia, sio masikio ya nani, kila aina mataba waladh au maladha wa taba.
Ndio. Allahu akbar. Walad. Naam. Walad wa naam.
Unaona, ukija katika fani za usafi katika nyumba za kupamba, hizi ndio fani zao, hala hazipingwi wala hazikataliwi, basi zije kwa wakati na kwa kiasi.
Naam. Ndio. Hizi zikipambwa na qala Allah qala Rasul zinakuwa yani ndo kabisa.
Ushaingia peponi kabla ya kufika akhera. Pepo ndogo. Ushaona?
Naam Sheikh.
Sasa mwanamume akamate hatamu, wayuqidhu ahlahu, awasimamie familia yao na familia yake washiriki katika haya masala ya ibada.
Ndio. Wa kullukum ra'in mas'ulun an ra'iyati wa kullukum.
Wa kullu an ra'iyatihi, wa kullu
Naam, naam. Sheikh, bila shaka tunapokwenda kwanza hapo kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an raiyatihi, nyote ni wachunga.
Naam.
Tunapokuja katika masuala ya tunazungumzia usiku wa Ramadhani, Sheikh, bila shaka nafikiri kumi la mwisho linazungumzwa peke yake daima.
Naam.
Kumi la mwisho Sheikh, ni wakati gani mwafaka ambao ataweza kuanza kujiandaa na hilo kumi? Huyu Muislamu hakikishe katika kumi la mwisho atalipata katika masuala ya ibada, ataliishi kiibada, lakini pia hatopitwa na Lailatul Qadr. Sheikh wangu.
Ni kujiandaa, kujinasua na baadhi ya ima wajibati au ghair wajibati. Tukisema wajibat sikusudii sala wala zaka wala hija, na kusudia kuna masala mengine au pengine dharuriyat, vitu vya dharura ambavyo vinatakiwa, lakini unaweza kuvitekeleza katika wakati nje ya wakati ambao utakushughulisha na wakati huu, kiasi ambacho wewe ukifika wakati ule unajikuta uko nashit, unajiweza, uko vizuri.
Vizuri. Ndio.
Kwa hivyo shughuli zote ikiwa za kujiandaa na sikukuu, na hilo tumeliashiria katika kipindi chetu kilichopita kwamba ufanye mapema mambo yako yako tayari, yako kwenye makabati, ikiwa ni ya watoto, ikiwa mambo ya mama watoto, ikiwa yako mwenyewe.
Ndio. Ndio. Dishdasha. Ndio.
Ushaona shughuli shughuli, mizunguko, mbio zote hizi unazifyonza fyonza, ili ikifika wakati ule unajikuta kidogo uko smart, uko
Unakusudia ikifika kumi la mwisho upo vizuri na masuala ya Idi
kumi la mwisho. Naam, bali hata huku nyuma katika siku yako kamili hii nakusudia hata hii tuko Ramadhani, ujiandae leo usiku ukifika uko vizuri.
Shaaban. Aha, hapa labda nimweke wazi mtazamaji, wewe unakusudia la mchana wa Ramadhani, yani uwe unamalizia wajibati zako ili uweze kuwa usiku na faragha ya ibada.
Naam, uko na usiku uko vizuri. Naam, ikafika ule usiku wewe ndio unatekeleza ambayo uliweza kuyanyakua nyakua mchana, kuyapunguza punguza, kuyadokoa dokoa wakati wa mchana.
Kuyapunguza punguza. Ndio.
Kwa ufupi, Sheikh Rashid, ni anta tafarragh na taarif ya kujieka, yani uko hafifu, kila mmoja ataijua mwenyewe, kwa sababu unajua kuna mawaidha mengine yanakuja in general, kijumla jamala.
Ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha nnas.
Sasa haya yanaweza yakawafaa wote na wengine ikawa sio saizi yao. Kwa hivyo kila mmoja hapa ajicheki, mimi nifanye nini ili usiku huu kidogo na mimi niwemo katika kundi.
Hapa tunazungumzia swala la nia, Sheikh wangu.
Nia.
Umezungumzia swala la kwamba labda huenda zile dharura za mja zikawa zinamzuilia kuwepo katika swala la ibada, pamoja na kuwa yeye katika nafsi yake, dhamira yake, akili yake, moyo wake, imani yake, anatamani awe kama wale. Huyu aishi vipi Sheikh?
Naam. Wallahi Sheikh Rashid, unajua naogopea mengine kusema watu wakaja wakafahamu sivyo, lakini hii nia hii ina athari kubwa sana, kwa sababu nia ukitia halafu usipoweza kufanya, unalipwa ala hasabi niyati, utapata malipo kama uliofanya nia.
Naam. Naam. Allah, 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 Allah. Waliofanya niyatul mu'mini. Naam.
Mwenye kulala akawa anatamani kwamba yeye afanye kheri, apiganie dini, aelekeze, na ikawa ndio akhiri fikrihi, akhiru fikrihi ilikuwa ni hii, basi atakwenda kukutana na malipo asiyotarajia. Kwa hivyo nia peke yake ni kitu kikubwa.
Allah, Allah.
Halafu mtu asijifanye dhaifu bwana, sote tunaweza.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshajiisha Bilal akamwambia, anfiq yunfaq alaik, toa Allah atakupa.
Yunfaq alayka. Allahu akbar. Allah.
Haina maana ukajiona wewe uko dhaifu dhaifu, huna, usitoe. Unaweza ukatoa pesa 100, unaweza ukatoa nguvu yako, unaweza ukatoa fikra yako
Mmoja anasema Sheikh wangu, naam. Naam. Nimependa maneno mmoja anasema in imtalakta almala faanfiq wa in lam tamtalikahu faanfiq alhub. Ukiwa na mali toa mali, ukiwa hauna toa upendo.
kabisa kabisa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata ibtisama fi wajhi akhik ni sadaka.
Na sadaqa. Naam, naam.
Kwa ufupi, sisi tumezungukwa na sadaka. Sasa ukitia nia, Allah anakuwafikisha kwamba mimi ya Rabbi nataka nisimame, ya Rabbi nipe nguvu nisimame, ya Rabbi nipe uwezo na mimi katika masala haya.
Ndio. Allah. Ndio.
Kwa hivyo ikiwa ni sala, kusoma Qur'an, hizo ibada za usiku ndo hizo, kusali, kusoma Qur'ani kwa wingi, kufanya kheri, imatatul adha ani tariq.
Naam. Ndio. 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 Ana tariq sadaqa. Naam, naam.
Hii inaingia mchana, inaingia usiku.
Usiku, naam.
Ukikuta pahala Pengine pametuama maji yametanda.
Ndio, ndio.
Haina maana kwamba kigae chupa ikawa ni basi. Kuna nyingine inataka takalifu.
Ndio, ndio.
Kuna nyingine inataka juhudi badani. Inataka wewe mwenyewe uingie uchokore, ufanye nini mpaka nyingine utoe pesa umwite mtu aje, bwana fanya haya maji yaondoke hapa.
Kweli, kweli, kweli.
Pana kichaka. Ukaona hichi kichaka kinaweza kusababisha matatizo.
Ndio, ndio.
Yote hayo yanaingia.
Swala moja muhimu kabisa kulizungumza katika kipindi chetu cha kwetu, nafikiri labda linaingia katika vile vile moja ya ibada za usiku, nalo ni mialiko mbalimbali ambayo inakusanya familia mbalimbali. Ni jambo zuri sana Sheikh wetu, lakini vipi tuweze kuliweka katika itari shar'i hata la yu'sa Allah ta'ala fi hakadha tajamuat?
Jazakallah khair Sheikh Rashid, unaibua ibua vitu vimejificha fi zawaya khabaya wanasema.
Tilmidhukum Sheikh
Katika kona kona kuna mambo yamejificha huko.
Tilmidhukum Sheikh.
Ala kulli hal, mialiko ni kitu kizuri.
Naam. Naam.
Lakini kina kosti zake au kina gharama zake. Sasa hizi gharama tuziengeenge ziwe katika itari shar'i.
Ndio.
Ziweko ndani ya muhimili wa kisheria.
Ndio.
Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, man fattara saiman kana lahu mithlu ajri as-saim min ghairi an yunqasa min ajrihi shay.
Shay'a.
Atakayemfutarisha mwenye kufunga, kana lahu mithlu ajri as-saim, atakuwa na kama ujira wa yule aliyefunga, min ghairi an yunqasa min ajrihi shay'un, pasi na kupunguziwa yule aliyofunga kitu katika ujira wake.
Funga. Allahu akbar.
Haina maana apunguziwa yeye apewe aliyoalika.
Apewe huyu,
Kalla wa hasha, yeye anastawfi ajrahu kamilan ala hasab ma sam.
Na kwa lugha nyingine, kwa mfano amealika watu 10, ina maana ni kana kwamba anapata ujira ya saumu 11 pamoja na ya kwake,
pamoja na kwake, pasi na hawa kula hasara.
Naam. Naam.
Hawa peke yao kujibu dawa wana ujira mwingine.
Ndio.
Cha kufanya ili tuwemo ndani ya mardhati llahi, uweke dhamanati. Siku hizi ukinunua kitu naambiwa hii bwana dhaman au guarantee sana sanateni 6 ashhur.
sana Na
Na wewe weka dhamana. Vipi tutaweka dhamana?
Naam.
Saa nyingine mtu naalika kidogo nje ya mji,
Ndio.
Sawa. Basi tayarisha matayarisho ya kusali nao sala ya Isha jamaa na tarawih.
Allah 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 Allah.
Basi ikawa ni sababu ile tena watu washakusanyika wakapiga gumzo na kucheka na kula na kufurahi, ikawa ni basi, ikawa watu ukawakosesha jamaa, ukawakosesha sala ya tarawih, wakaingia katika ihraji, wataka kuaga mapema.
Wakaingia katika ihraji wengine, Ndio.
Shafahamu?
Au wanataka kuaga na hawawezi kwa kuonea haya
kabisa. Yote hayo yanaingia.
Allahu akbar.
Ewa. Kwa hivyo ikiwa msikiti uko karibu, basi unamwambia bwana, nini sasa hivi wakati hapa tunasali saa ngapi? Unajua kitu ukikipanga, ukiweka channel, qana, msingi, Maji yana haja kuiambia nenda huko pita huko,
Ndio. Ndio. Hamna, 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 hamna.
Moja kwa moja. Na watu asli katika mwezi huu Allah anaziraqiq qulubahum, Anazifanya laini, tuhibbul khair, zinapenda kufanya khair.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Uwapangie tuambie, jamani, insha Allah leo hapa tumepanga tutafutari ikifika saa ngapi insha Allah, msikiti uko karibu hapa, sote tutasali, alafu tarejea kumaliza kahawa, alafu taagana.
Ndio.
Au pengine baada ya hapo alikuwa na dharura masmuh.
Ndio.
La si hivyo bwana, msikiti uko mbali hapa, lakini nimetayarisha na mashallah Sheikh Rashid Shukeri yupo leo hapa, Atatusalisha Isha na tarawehe kabisa.
Astaghfirullah.
Kwa hivyo unaandalia mazingira ambayo mwenyewe utajihisi raha na wao hawatohisi dhiki kwamba bwana, kwenye mialiko tunakosa sala ya jamaa Isha inatupita, kwenye mialiko tunakosa tarawehe, tunakosa mwisho, na inakuwa ualikaji inakuja kama ni nau'un min al-adha, waliyadh billah.
min al-adha, subhanallah ta'ala, Katika adha Sheikh ambazo labda tunazipata katika baadhi ya maswali ambayo yanatujia ni swala la al-ikhtilat fi hakadha tajamuati, mambo ya mchanganyiko wa wanaume na wanawake pasina kuwa na vigezo vya kisheria hasa. Hili unazungumzaje Sheikh wetu Khalfan?
Wallahi mambo haya yalitakiwa yawe maulima min ad-dini bidharura,
Ndio.
Yawe ni katika mambo yanayojulikana katika dini, yani kiwenyewe. Al-ikhtilat, yani mchanganyiko unafaa, lakini mchanganyiko gani? Al-maharim. Al-maharim hakuna tatizo ikiwa ni aila, family moja ambao wote ni maharim, hakuna tatizo.
Ndio.
Mchanganyiko tafaa ambapo patakuwa na hududi za kujistiri na watu kukaa vizuri na hivi ikapatikana heshima na ikapatikana sitr, hakuna tatizo tu.
Ndio. Ndio.
Hapa itakuwa ni mjumuiko, sio kuzogana, na zikavaliwa nguo ambazo tena watu baada ya kutamani chakula wakatamani.
Ndio. Wakatamani chakula
Aiwa, sasa itakuwa ni kutiana kwenye mitihani, kwa sababu si Sheikh Rashid, mimi natoa mfano mara nyingi husema sisi ni kama kompyuta.
kabisa.
Kompyuta inatiwa application, sio
Ndio.
maprogram yale ndio ifanye kazi.
Ndio.
Mara hii atakwambia hii haikubali kufanya kitu hichi mpaka upate application fulani hapa uitie, ifanyiwe installation, yani iwekwe sawa.
Ndio.
Na sisi binadamu ni binadamu, lakini kuna application fulani tumetiwa.
Ndio.
Hizi application nyingine ndio zinatupelekea sisi tuwe binadamu awe na shahwa ya kutamani, kuanzia kutamani chakula, kutamani mambo ya shahwa ya jimaa. Kuna wengine application hizi hakutiwa, kwa hivyo ndio wanakuwa wale ghairi uli liirbati min arrijal.
Min arrijal. Naam.
Wako hawa na hukumu nyingine, hata wakiwa wataingia ingia katika majumba hawako katika ulimwengu huo kabisa.
Kabisa kabisa.
Na pindi, na hii ni message ambayo tuichukue, pindi ikibainika kwamba yule aliyodhaniwa kwamba ni ghairi ulil irbati min arrijal asiye,
Pamoja na kwamba muonekano wake ni katika hao, lakini bado naam.
ewa, basi anachukuliwa hatua maalumu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja, kulikuwa katika Madina wanasema kulikuwa na watu hawa wawili waliokuwa na namna hii, yani hawako katika ulimwengu wa wanawake kabisa.
Ndio.
Mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia akamsikia au akapata habari kwamba kasifu anamwambia mmoja katika masahaba, mkija mkifanikiwa kupata mji fulani Taif, basi kuna mtoto wa kike wa mtu fulani, huyo bumuwahi bwana, tukbilu ala arba'in wa tudbiru ala thamani.
Allah. Allahu akbar.
Akienda basi anatisha, akirejea anatisha.
Allahu akbar.
Kasema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kampiga patration bwana, kamhamisha nje ya Madina,
Allahu akbar. Allahu.
ikawa haruhusiwi kuingia Madina isipokuwa kwa kuja kusali Ijumaa na kukidhi baadhi ya haja zake za kimaisha. Sasa fikiria leo wa kupigwa patration watakuwa wangapi kwa hali ni hiyo? Sasa ili tuliangalie ikiwa huyu ni mtu mmoja.
Naam.
Sasa leo ikiwa watu watavaa, watajiachilia, watajipamba, watanukia, watanini, mtihani.
Kabisa. Tumalizie labda kipindi chetu kwa theluthi ya mwisho usiku, tumezungumzia bila ashari pale. Yani ni wakati mzuri sana wa kama umezungumzia Sheikh wetu, labda tungepata japo ufafanuzi unahusiana na swala la zile rakaa 13 Mtume alikuwa akisali vipi, na ule wakati wa kabla alfajiri kwa kidogo, ibada zipi ambazo alikuwa akizileta.
Unajua wanasema akisali rakaa nne nne, wazi, kila rakaa nne anatoa salam, ni qiyamu hiyo, na hii qiyamu rakaa 8, na liwitri rakaa 3.
Ndio. Salam. 3
Rakaa 3 zimekuwa ngapi hizo? 11.
11.
Na mwanzo kule kwenye isha kule kuna rakaa 2,
Na zinahesabiwa jumla ya hizi
ewa itakuwa 13. Na wengine wameona la, ile ukisimama mwanzo unaamka unaanza na rakaa 2.
2.
Kwa hivyo hizo zinajumuisha rakaa 13.
Allahu akbar.
Naam. Kwa hivyo hapo moja ni hiyo.
Katika sunna na kila shekh watu, labda kwa wale ambao tayari wamehifadhi kitabu cha Allah, wana majuzu kadha akilini na moyoni, labda at-tatwil fi qiyam al-layl min as-sunna kadhalik.
Naam. Unajua ukisali peke yako kama ilivyokuja katika riwaya sahiha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusia maimamu, nasema idha salla ahadukum binnasi falyukhaffif, akisali mmoja kuwasalisha wenzake basi afanye takhfif, fa inna fihim aldhaif wassaqim wa dhal haja, ndani yake humo kuna mtu aliyekuwa ni dhaifu katika wasaliji, kuna alkabir, Kuna saqim, mgonjwa, kuna dhal haja, aliyoko na haja.
Laysa. Takhfif. Badal haja. Wasaliji.
Kwa hivyo fa idha salla li nafsihi falyutawil au falyutil ma shaa, akisali peke yake basi huria.
Masha.
Sasa ala kulli hal, hapa labda tutofautishe kidogo.
Tafadhali Sheikh.
Usiku huko yuko pekee, yutawil ma shaa,
Anarefusha.
anarefusha kwanza kuihifadhi Qur'ani yake ibakie. Mbali ya khilafu iliyoko, je, bora kufanya rakaa nyingi au bora kiamu kirefu? Tuachilie, lakini hapa ni wakati wa kujisogeza kwa Allah kwa alichonacho katika Qur'ani.
Allahu Akbar.
Huku kwenye tarawehe, angalie watu wanawasalisha, angalie na mtu aliyoko katika kakamata msikiti, bila shaka atajua watu wake, kwa sababu ikisha pengine huwatolea kalima, wengine huanza kulalamika, Sheikh, lakini sisi bwana tunakuwa tena kila mara tunataka kwenda msalani.
Bila shaka. Bila shaka. Nimekumbuka duaba pamoja katika mashekhe wetu Sheikh Hamid Al-Bahri, Allah muhifadhi.
Naam,
Anasema siku moja katika Jamia Umm al-Qura pale Al-Adhiba, na hii kisa taban huwa anakitaja mwenyewe.
naam,
Anasema siku moja nimesalisha walaali ataltu, nilifanya nikarefusha tarawehe.
refu
Wakati natoka sasa mlangoni nikakuta kuna mmoja katika wazee kongwe ananisubiri. Akamwambia, waldi Hamid taal, mwanangu Hamid hebu njoo hapa. Sema naam alwalid, naam baba yetu mpendwa. Akasema nataka kuuliza swali. Sema swali lipi? Akasema hivi inna atainaka sio sura? Lazima tupeleke Warraadi na Al-Baqara na nani huko, inna atainaka vile vile ni sura, ikiwa inamaanisha kwamba vile vile katika wana wasaliji wapo wa sampuli hii.
Na Sheikh Rashid, unajua misikiti ni tofauti.
Naam, ndio.
Kuna misikiti mikubwa, kuna misikiti midogo, ya katikati ya mji, ya pembeni.
Ndio.
Kila msikiti una dhurufu zake na mazingira yake. Saa nyingine unaweza ukatokezea wewe, na hilo limewahi kunitokezea mimi, unawasalisha watu wengi wao ni watu wazima, wengi wao shughuli zao ni ubaharia.
Ndio.
Ushaona, chunga mazingira yao, chunga uelewa wao ili uwapate.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sheikh Rashid, mimi ilitokezea mkasa mara moja.
Subhanallah.
Na pia hiyo ni turfa nyingine.
Naam, naam.
Mara moja ilitokezea nilikuwa nasalisha pahala, jamaa wote pale kazi zao ni ubaharia, kwenda kuvua na masala mengine, wavuvi.
Ndio, ndio. Naam, wavuvi.
Sasa siku hiyo katika baada ya salatu tarawih tukatoa kalima, nikaambia la salata lijari almasjid illa fil masjid.
المسجد.
Basi wakawa wanasikiliza pale. Siku ya pili nataka kuanza darasa, akaambia jana ulisema vipi vile kuhusu? Nikamwambia la salata lijari almasjid illa fil masjid. Nalielezea kwamba hana sala iliyokamilika, sio kwamba hana sala moja kwa moja. Bwana, namuona jamaa anapekua pekua, anantolea fatwa ya samahati Sheikh Ahmed bin Hamid al-Khalili, Sheikh al-Islam.
Allahu akbar.
Sasa ile fatwa ukiisoma, yani mtu kidogo alikuwa hana uelewa mzuri, anaweza akafahamu
Hivi au vile.
akaona kwamba la, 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 kwamba huyu hana moja kwa moja sala.
Allahu akbar.
Sasa kila nikiwafahamisha bwana ikawa la la la, huyu ananiambia mufti albalad.
Mufti Sheikh. Ndio.
Nikamwambia basi tuliacheni ile swala. Shekhe, nikamfuata samahati shekhe siku ya pili, nikaenda nikamwelezea shekhe, imetokezea hii katika mazingira hii, kwa hivyo nataka ili swala uniwekee sawa.
Allahu akbar.
Kwa jawabu yake kwa wazi kabisa.
Naam, naam.
Kwa hivyo akaijibu ile. Na bahati nikawa na fatwa nyingine ya Sheikh al-Allama al-Muhaddith al-Hafidh Said bin Mabruk al-Qannubi hafidhahu Allah wa ra'ah, nikaichukua.
Al-Qannubi, naam. Amin.
Halafu nikachukua sharh al-Jami' as-Sahih au Musnad ar-Rabi', kitabu cha al-Imam Nuruddin Salimi.
Naam. Naam.
Hawa maulama watatu hawa yani qimma fi majali al-fatwa wal-fiqhi wal-wara wat-taqwa.
Naam.
Kwa hivyo siku ya pili kabla sianza darsa nikawaambia, jamani, Sheikh al-Khalili mnamuelewa? Naam, naarifu. Kaambia basi hapa fatwa yake, na hivi ndivyo alivyojibu.
Allah.
Halafu Sheikh Said Al-Qannubi mnamjua? Naam, ala ras wal ain. Kaambia hii fatwa yake.
Ndio.
Halafu Imam Nuruddin Salimi Muhiddin, mnamfahamu?
Naam.
Naam, tunamfahamu. Hii hapa. Basi shekhe toka siku hiyo ikawa napata heshima kubwa kutoka kwao.
Allah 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 Allah.
Kwa hivyo mara nyingine inakuwa ni suala la kudil na mazingira.
Ndio.
Kwa hivyo utizame, umetawil kidogo katika Ramadhani, hakuna shakawa yoyote, la bas. Bali si hasha, ukija ukisoma inna atainaka tupu, watu wakaja wakalalamika, bwana refusha kidogo, lakini unatakiwa ubalance, kwa sababu mtu anayo majali, akirejea nyumbani akasali tena.
Tarawih Ramadhani.
Kwa hivyo awachunge asiwakoseshe, kwa sababu kuna wale wengine wanaolalamika, wanaodai hizo inna atainaka na wadhuha washamsi.
Ndio.
Hawa wengine wakishamaliza hapa dili yao imemaliza, wanaenda kupumzika, ima kwa dhurufu zao za afya au kwa namna ya uvivu fulani hivi.
Naam. Ndio. Naam, naam.
Kwa hivyo kukosa na hapa ni kukosa kote.
Subhanallah.
Kwa hivyo tusiwakoseshe.
Naam, naam, naam.
Na halafu tuna majali ya kuhamasisha.
Ndio.
Unajua, unaweza mtu dhaifu ukamhamasisha mpaka akajiona yeye ni shujaa kuliko wote.
Sana sana sana, kusaidiana, utaawanu ala albirri wattaqwa.
Naam.
Mimi nimependa sana baadhi ya misikiti shehe ambao wanatangaza hata labda kuanzia 15 la Shaabani ya kwamba sisi msikiti wetu una mfumo wa kuisali tarawih. Kwa hiyo kila siku au kila usiku tunamaliza juzu zima. Kwa hivyo mtu anakuwa tayari ameshajua msikiti fulani na fulani unahitimu msahafu mzima Ramadhani. Sasa yeye khiari anayo kwenda ule anapendekeza au anapendelea mwenyewe kwa khiari yake kwenda msikiti ambaye inahitimu msahafu mzima kila siku juzu, basi aende lahu dhalik, kwa sababu kuna msikiti mingi alhamdulillah, alhamdulillah na Omani, anaweza kwenda huku, hata katika nchi zingine, nazungumzia hapa dunia nzima, anaweza kwenda msikiti huu kila pahala, kila pahala, kila pahala.
Naam, ya kwenda misikiti mingine kuingia. Naam. Siku hizi misikiti alhamdulillah muntashira. Muntashira. Naam.
Jazakallah khair Sheikh Khalfan At-Tiwani, umefikisha sema tibta wa taba mamshaka wa tabawwata min jannati manzila.
Jazakallah khair Sheikh Rashid, mimi nimepata faida sana kupitia kwako kwa maswali yako mazuri ambayo hayo matayarisho yangu mimi nimekuja nahisi leo niko hafifu, lakini maswala yako yamenisaidia.
Mimi zaidi Sheikh. Subhanallah ta'ala, subhanallah. Alhamdulillah.
Inshallah iwe nimejibu ndivyo.
Amin, amin. Labda kama ungependa kuongeza chochote, labda kuna swali ulitamani kuuliza kile sijakuuliza Sheikh.
Nikumbushe Sheikh Rashid.
Labda kuna swali mwenyewe ulitamani nikuulize.
La wallahi mimi niseme tu mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu.
Naam. Ndio. Naam Sheikh.
Allah kausifu ayaman ma'dudat, siku chache.
Naam. Allah, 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 Allah. Ndio.
Halafu ka manna alaina ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Allah, Allah, Allah. Naam. Allah, Allah.
Hiyo yote ni ukumbusho.
Ndio.
Enyi mliokuwa na imani, mmeitwa watu wenye imani.
Ndio.
Kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa hii saum.
Ndio.
Tena isiwe mkahisi mnapata hisia kwamba hili zigo la peke yetu, wenzenu washatanguliwa kufaradhishiwa, hizo ujira wamezipata, kwa hivyo msilale.
Peke yenu. Allah, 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 Allah.
Kwa hivyo ni kushajiishana, kupeana moyo, kuhamasishana. Naam, hayo ndio yanayotakiwa katika mwezi huu.
Jazakallah khair Sheikh wetu, nasema umefikisha. Allah ajalie yote hayo uliyofikisha katika mizani wa mema yako na mezani ya mashekhe ambao walitufundisha haya ambayo tunayafikisha katika mizani yao ya Rabbul Alamin. Jazakallah khair Sheikh Khalfan At-Tiwani.
Abqaka Allah Sheikh Rashid,
Tutakutajia tena katika channel yako ya Istiqama insha Allah.
biidhnillahi taala.
Jazakallah khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nipo kwa ajili. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ahsantu, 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 ahsantu.
Nijuze, kivuli cha amani.